Watu wanaoana watu kwa misingi ambayo sio sahihi au malengo sio sahihi, lakini pia kuanzisha ndoa katika misingi ambayo ni ya haramu.
Mhm. Mhm.
Boyfriend, girlfriend, tujuane, tuchunguzane, yaliyomo yamo, kisha ndo watu baadaye wanakuja kuoana.
Mhm. Ndo hapo kuoana.
Kwa wakati wanaanza, msingi ulikuwa sio msingi ligo, alafu wanataka sasa wakijenga nyumba iwe nyumba ligo.
Mm. Mm. Mm.
Haiwezekani. Huwezi kuanza na mchanga wa bahari halafu juu ukaweka tope, ukaweka tofali.
Mm.
Lazima maji yakija, lazima msingi utaanguka chini.
Itaporomoka tu.
Alafu pia wengine wanaanzisha ndoa, wanasema wacha niolewe nikapumzike.
Mm.
Wanasema zile ndoa zinaenda kuwapa furaha.
Mhm.
Yeye mwenyewe hajawahi kufurahia, anategemea mwanadamu mwenzie akamfurahisha.
Amfurahishe.
Alafu ni hiyo sasa shekhe alisema kwamba wanaona kwamba ndoa inaenda kuondoa matatizo.
Mm.
Bed of roses.
Mhm.
Hutakiwi kuwa na matarajio na mtu yoyote. Hasa ikiwa mtu, mfano mathalani mimi, mtu hata akinifanyia ubaya sina ubaya naye.
Mhm.
Kwa kwanza sijakutarajia utanifanyia wema.
Ndo hapo.
Kwa ukinifanyia ubaya zaidi zaidi tu nitasema kumbe hivi ndio ulivyo, basi alhamdulillah. Kwa ukishakuwa tu na fikra, yani ukiwa na positive attitude kwenye issues zote.
Kwa hivyo expectations. Mm. Mm.
Na nadhani katika vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze kama wanawake ni kutochukulia, ku overthink, kufikiria zaidi.
Mm.
Yaani kwamba tunataka tuwape miguu baadhi ya vitendo wanavyotufanyia. Huyu amenifanyia hivi kwa sababu hanithamini.
Mm.
Amenifanyia hivi kwa sababu hanihitaji.
Mm.
Amenifanyia hivi kwa sababu amenidharau. Hivi.
Mhm.
Wanawake tunatakiwa tu master and to control feelings zetu.
Sikujua atakuwa hivi.
Mm.
Alianza vizuri, mbona amenigeuka?
Mm. Mm.
Hajakugeuka. Labda ndo alivyo.
Mhm.
Na ukubali Mwenyezi Mungu, yani uwe na watu kikundi ambacho kinakuonyesha ufikirie nje ya fikra, ya hisia.
Mm.
Kwamba jambo likitokea katika maisha yako muite mtu. Ndio maana mimi nawasisitiza sana watoto wa kike wawe karibu na kaka zao ama baba zao.
Okay. Mhm.
Kwa sababu likitokea jambo la kiume unaenda kumuuliza, mzee, katika hili jambo hili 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 limetokea, kwa fikra ya kiume au saikolojia ya kiume, wewe wakionaje kitu? Babako anaweza kukwambia bwana, hii ni nothing, usicomplicate, iache itajitosha yenyewe.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Lakini ukienda kwa mama yako maskini, na yeye naye ana fikra kama ya kwako, au ashavaa victim state of mind, anamwambia, yani hii ni dharau kubwa sana mwanangu, achana naye.
Mm. Mm.
Sasa unaweza ukaa jambo kwa fikra ya kiume si kubwa, lakini wewe kwa sababu umeenda na fikra ya kike ukaliona ni kubwa ukaharibu.
Mm.
Lakini pia jengine, anaweza akawa mwanaume amekufanyia jambo fulani, wewe ukalichukulia personalized.
Mm.
Kumbe maskini Mwenyezi Mungu kwamba huyu mtu hafai kwa Leila, lakini ngoja nimsababishie amlete Leila dhiki mpaka Leila achoke dhiki.
Mm.
Sasa wewe huelewi maskini, unashindwa kujua kwamba your plan is God plan.
Mm.
Yaani Mungu anachopanga ndio wewe inatakiwa huo mpango wako. Wewe unaenda na mipango yako. Sasa mimi mipango yangu ni hii. Kwa hiyo Mungu anatakiwa anisikilize mimi mipango yangu.
Aifuate yeye mipango yako wewe.
Sasa wewe unashindwa unatakiwa ujue kwamba mimi nipo, lakini guideline yote anayo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo itakavyoamka siku mimi ndio nitakavyo kwenda nayo.
Mm. Mm.
So eti siku imeamka vibaya, siku imeamka vibaya, ngoja nilie. Leo siku yangu imeamka hivi kwa sababu Mwenyezi Mungu ameikadiria iwe hivi, na mimi nitakwenda nayo kiasi ambacho Mwenyezi Mungu ataniruzuku basi.
Mm.
Hivi nashauri wasichana, usikubali mtu, kubali nafsi yake. Sikiliza vile ambavyo nafsi yako inasikia akiwa anazungumza na wewe. Wasikia kama ambavyo ukienda kwa Mwenyezi Mungu kuzungumza, anakufanya unajisikiaje? Mashaka.
Mm.
Yaani vile ambavyo anakufanya ujisikie. Wajua Mwenyezi Mungu tunamuomba, lakini twajua kwamba atatujibu.
Mm.
Na tunajua wakati huo ambao mimi namuomba kuna wengine bilioni wanamuomba.
Kweli.
Lakini mimi na uhakika kwamba atanijibu.
Mhm.
Lakini pia nikisikia jina la Mwenyezi Mungu nasikia nini? Amani. Na kuna saa najisikia emotions mpaka nataka kulia.
Mhm. Mhm.
Ndio huyo mtu anatakiwa kufanya hivi. Asipokufanya hivi basi sio wako.
Okay.
Mbali na kichwa, sijui akili, sijui mali. Lazima atie moto katika moyo wako. Usisikilize butterflies. Butterflies sio. Wewe sikiliza nafsi yako. Wewe na yeye.
Mazungumzo yenu ya nafsi, mnasikilizana kinafsi basi.